Nawiwa sana kumsemea Catherine kwa sababu jambo kubwa ambayo tunawatuma wabunge Dodoma ni kusemea changamoto zinazotukabili sisi wa Tanzania. Changamoto inayotukabili maji. Mimi siwezi kuzungumza hapa kwa sauti, mheshimiwa mbunge. Swala la maji Monduli sasa hivi naogopa kusema kwenye jukwaa. Hapa kwangu watu wanakwenda maji kuchota maji Temwe kila siku. Hapa kwangu hivyo kuna kata, mheshimiwa mbunge, Lepuruko na Larami Lemoti, tangu kuumbwa kwa dunia, siogopi kusema, nitasema leo, nitasema kesho, hawajawahi kuona maji ya bomba. Afadhali kwenye kata zingine angalau unaweza kaona kuna kijiji kimoja kina bomba, kijiji B kina bomba, lakini hizo kata nzima haina mahali ya bomba. Lakini namshukuru sana mheshimiwa waziri wa maji, kwa kweli niseme honestly kabisa, alinitumia message akiwa Zanzibar, kama unakumbuka mheshimiwa mbunge, akanambia na watuma wataalamu wa maji mkutane nao mzungumze ni nini ambacho tunaweza kufanya ikasaidia wana Monduli. Nilimwomba mambo matatu tu. Kwa kuwa mheshimiwa rais ameshatuahidi ule mradi mkubwa wa maji wa bilioni 16, tunajua inakuja, lakini angalau basi tutengee fedha kwa ajili ya kutengea malambo angalau matano. Nataka nikutwike mheshimiwa mbunge hili utusaidie kulisukuma. Kwa kweli hali zetu, nilikwenda kwa wamama kule Lepuru kwa Ngaroji, wanatoka kilomita 13 kuja kuchota maji bwawa la Nanja na kurudi kilomita 13. Kwa hiyo siku nzima mtu anaenda kutafuta maji. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa mbunge, najua uwezo wako, najua umakini wako, tusaidie kuzungumza na mheshimiwa waziri wa maji juu ya ahadi aliyotuahidi, angalau tupate mabwawa matano, na tuliomba mabwawa yaelekezwe kwenye baadhi ya maeneo ambayo ni critical na ni ngumu sana kwa upatikanaji wa maji. Hilo ni ombi langu, nimeliwasilisha kwako kwa upole na kwa unyenyekevu.
Natambua kabisa pamoja na kazi kubwa ambayo inaofanyika katika mkoa wa Arusha, lakini tukiri kabisa eneo la Monduli limekuwa na changamoto, lakini tumefanya jitihada kubwa. Jana alikuwepo huko Monduli katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji kaka yangu Jamali, na amefika Monduli na jitihada tumeshaifanya, tumefunga pampu moja pale watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama, lakini tarehe 15 ya mwezi huu pampu ya pili itakuwa imeshaingia nchini, lakini tunakwenda kuifunga tena hiyo nyingine ili watu tuende tukaimarishe huduma ya maji katika eneo la Monduli. Lakini katika kabisa kumaliza tatizo la maji eneo la Monduli, wiki hii nilikuwa nimepanga kuja kuwakabidhi wakandarasi, lakini tuna changamoto, tunaenda na Rais Mtwara, kwa tunaona namna nyingine nzuri ya kumshirikisha mkuu wetu wa mkoa. Tunakuja kukabidhi mradi ule wa vijiji 13 ambapo vikiwemo kijiji cha Nanja, mradi wa mradi zaidi wa bilioni 16, mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo tunakuja kumkabidhi aje kufanya kazi, na mkandarasi mwingine ni kwa ajili ya pale agizo la Mheshimiwa Rais pale, kama mnakumbuka, Mkuyuni, kwa ajili ya mradi wa vijiji 4, kwa maana mradi huu utakaopata huduma kwa maana pale nani Makuyuni utapeleka maji Mingoli na Iti na maeneo mengine zaidi ya vijiji 4 pale katika eneo la mradi ambao utagharimu bilioni 8. Hao wakandarasi tumeshawapata, kwa hiyo tutapanga tarehe mahususi na mimi mwenyewe nitakuja na niwakaribishe. Hiyo itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuwakabidhi wakandarasi katika eneo hilo la Monduli kwa ajili ya kuja kufanya kazi kubwa na kwenda kutatua tatizo la maji Monduli. Asanteni sana jamani.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na imani wananchi wa Monduli, kina mama hapa kwenye baraza wamekusikia na wamekuelewa na wanajua dhamira ya rais wetu ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Mama Samia anaitekeleza kwa asilimia kubwa sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Na nikupongeze sana dadangu kwa ufuatiliaji mkubwa katika hasa kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, nikutakie kazi njema.